Karibu sana mdau wa soka. Leo kulikuwa na mchezo mwingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa Azam Football Club wakiwakaribisha Coastal Union katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mchezo huo umemalizika kwa Azam Football Club kuibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Coastal Union. Goli la kwanza la Coastal Union liliweza kufungwa na Mabad dakika ya 14 tu ya mchezo wa kipindi cha kwanza, na goli la kwanza pia la Azam Football Club lilipatikana katika kipindi cha pili kutoka kwa James Akamiko dakika ya 56 ya kipindi cha pili. Vile vile Yahaya Zaidi aliweza kuwapatia Azam Football Club goli la pili dakika ya 70, ambapo Azam Football Club kwa kipindi hicho cha pili wakawa wanaongoza mchezo wakiwa wanamiliki mchezo na pia wakiwa wako mbele kwa mabao mawili. Lakini dakika zilizofuata mbeleni, dakika ilikuwa ni ya 78, Hamad Majimengi aliweza kuwapatia Coastal Union goli la pili na wakaweza kusawazisha ubao na mchezo ukawa umelevo kwa kipindi hicho cha pili kwa Azam Football Club kuwa na magoli mawili na Coastal Union wakiwa na mabao mawili. Lakini Idi Nado dakika ya 90 ya kipindi cha pili akawa ameweza kushindilia msumari wa moto Coastal Union kwa kuwapatia Azam Football Club goli la tatu, na mchezo ukawa umemalizika hivyo kwa Azam Football Club kuibuka na ushindi wa mabao 3-2 na Coastal Union. Lakini mchezo ambapo umemalizika kumeweza kutokea vurugu kubwa sana katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, huku Coastal Union wakiwa hawataki kukubaliana na matokeo ambayo yamepatikana siku hii ya leo, ambapo Azam Football Club wameweza kuibuka na ushindi wa mabao hayo 3-2 kwa Coastal Union. Kingine, baada ya mchezo huu kumalizika, Azam Football Club kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wanarudi katika nafasi ya pili ambapo watakuwa na alama 31 wakiwa wamepishana michezo na Simba Sports Club. Na hii ndio Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara ambayo inaendelea kurindima katika kuhitimisha hii michezo 15 ya mzunguko wa kwanza wa michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023. Maoni yako ni yapi juu ya mchezo huu wa Azam Football Club ambao umemalizika dhidi ya Coastal Union na hizo vurugu ambazo zimetokea katika uwanja wa Chamazi? Na maoni yako ni yapi juu ya michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inaendelea mpaka hivi sasa, ikiwa tunaenda kukamilisha raundi ya kwanza ya michezo 15 ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023? Acha maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.